Bila shaka wewe ndio ulitupigia simu.
Ndiyo, ndo mimi hapa.
Sawa. Ulituambia unapenda hii kazi tunayoifanya sisi.
Ni kweli tena naipenda sana.
Sawa. Sasa ukiwa unaipenda sanaa na unapenda kazi ya kuigiza, kwa mfano sisi tuko kwenye level ya juu, kwa hiyo kuna vitu tunataka tuvione kwako, hata wale walio juu zaidi ya sisi nao wakija hapa kweli.
Ni vitu gani?
Sawa. Na sisi tunataka tuone kwako wewe vitu vifuatavyo msanii ambavyo anatakiwa awe navyo. Kwanza, kucontrol hisia. Kitu cha pili, kujiamini, na mambo mengine yote yanahusiana na sanaa.
Kuna kulia, kucheka, tabasamu ndio vya msingi zaidi.
Sawa.
Sawa, mimi naelewa.
Sawa. Sasa hapa mkononi tumeandaa kazi, na hii kazi ambayo tumeandaa tunahitaji muhusika wa kike ambaye anatakiwa aigize analia, yani kama amefiwa. Sijui tunaelewana vizuri. Sasa sisi tunachokitaka kwanza tukufanyishe, yani tukufanyie huo mtihani ili tuone kwamba unaweza ukatufaa au hautotufaa. Na kingine tunataka kuona, je, yaliyomo yamo? Kwa sababu unavyoangalia hapa mpaka marehemu Michael Jackson anatufahamu sisi.
Safi. Umo umo.
Sisi ni watu wakubwa. Kwa hiyo lazima tufanye kazi kikubwa kubwa. Sasa ngoja tuanze hapa ili tuone kwamba yapo.
Kuwa nacho kinafaa.
Sawa, mimi nipo tayari.
Uko tayari? Sawa. Sasa hapa tunataka tuone kwamba je, yaliyomo yamo. Kwa hiyo hapa sasa tulichokuja kukifanya kwamba tunataka uigize unalia.
Ni kweli kabisa.
Sawa? Yaani ulie kama umefiwa. Sijui tunaelewana vizuri.
Ndiyo.
Sawa?
Ndiyo.
Na kwenye kuigiza kwako uwe umefiwa na mume wako. Uwe umefiwa na mume wako, sawa?
Ndiyo.
Lengo letu ni hilo tu basi.
Sasa ghafla ghafla hivi jamani, mimi nitaweza kweli?
Ndo sanaa hiyo. Yaani hiyo ni sanaa. Sawa? Hiyo ni sanaa. Unatakiwa ulie. Yaani sisi tukikuona unalia kweli, eh? Tukikuona unalia kweli manake hizi zote hizi. Umeziona hizi? Zote zinakuwa ni lambi lambi.
Hii inalia hii, umeona hii?
Utakufa utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Sawa? Na sio hizi tu, zipo nyingi.
Ingine.
Unakwama wapi? Eh?
Sawa. Jamani, mimi siwezi.
Mbona kama unaniangusha?
Lazimu wewe nikuokotee mawe taandike hapa hapa.
Sina shida ya.
Jaribu tena. Yaani unachotakiwa kufanya yani mpaka yatoke.
Hii ni maajabu.
Lia, yani lia tuonyeshe kwamba kweli, yani mpaka sisi tukikuona unalia.
Mikono ungefaa.
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu.
Jamani, mbona sasa mnanigia kazi ngumu sana?
Ndio mitihani yenyewe hiyo. Yaani unatakiwa tuone yani kwamba kweli kazi unaiweza na unaitaka.
Mbona kazi nyepesi sana.
Wewe huja kufanya vitu kwa hisia. Huja kufanya vitu kwa hisia, yani umefanya vitu kwa hisia kabisa, yani hisia, yani kitu kilichokuchoma moyoni ukakikumbuka ukakikumbuka mpaka ukalia.
Jaribu kwanza kidogo.
Ah, ngoja nituone, ngoja nijaribu.
Sio ujaribu ufanye, sio ujaribu. Vipi?
Mume wangu, kwani umeniacha jamani mimi? Mimi nitabaki na nani? Watoto nitaleaje mimi?
Dadangu, hebu subiri kwanza. Yaani hapa bado sana.
Bado sana.
Tena bado sana.
Hebu muonyeshe kwanza kidogo.
Hebu simama nikuonyeshe. Yaani unalia na ngoja.
Oya, umesikia? Hapo sasa. Natakiwa yeye sasa arudi tena hapa atuonyeshe kwanza kwamba je, kaelewa au hajaelewa.
Kama nilivyolia mimi.
Anatakiwa afanye hivyo hivyo.
Au zaidi hapo.
Zaidi ya hapa maana yake.
Haya, sawa.
Kwa hiyo ndio naendelea.
Yaani pale pale tulipoishia unaendelezea.
Sawa. Jamani, mume wangu.
Sauti, sauti, sauti.
Mume wangu, mbona umeniacha mimi? Mungu naomba nisaidie.
Hebu samahani kwanza. Hivi kwa mfano sasa. Wanakuja hapa watu wakubwa, yani watu wakubwa. Kwa mfano pale unamweka kaka Nyau, pale unamweka brother Chendo, hapa unamweka kaka Lawiso.
Sasa ulikuwepo?
Ndio hivi kweli? Sikuzalishana mbele ya wageni huko jamani.
Sasa jamani, na nyinyi mmenigia mtihani mkubwa sana.
Mtihani mkubwa wapi? Mbona mtihani wa kawaida sana? Hebu sogea nikuonyeshe. Sogea nikuonyeshe. Kama mtihani sio mkubwa. Yaani ni mtihani mdogo. Umesikia? Unachotakiwa kukifanya, sawa? Uchukulie zile hisia za ndani. Sijui unaelewa?
Ndio.
Yaani kwa mfano sasa. Umesikia?
God have mercy upon us. God have mercy upon us.
Simalize sasa, subiri. Ishie hapo hapo.
Niishie hapo hapo?
Hapo hapo inatosha.
Umeona? Yaani ndio unatakiwa ufanye kama hivi. Sawa? Unatakiwa ufanye kama hivi. Watu wakubwa wanapokuja wanajua kweli hapa tuna mtu. Ndio hivi, yaani unatakiwa ulie kama hivi.
Sasa wewe simama. Aje kaya.
Jamani, mume wangu. Mume wangu, mbona umeniacha peke yangu mimi? Mungu naomba nisaidie. Jamani, naomba mnisaidie jamani. Mume wangu ameniacha peke yangu. Inaniuma sana jamani. Mume wangu. Jamani. Mume wangu. Jamani, naomba mnisaidie. Mama. Mume wangu ameenda jamani. Jamani, naomba mnisaidie. Jamani, naomba mnisaidie.
Yaani hapo umenishawishi pakubwa sana.
Mama,
Hapo?
mume wangu ameenda jamani.
Hapo umenishawishi pakubwa sana. Hapo umeweza. Hapo umeweza.
Kufanya sasa.
Sasa umesikia? Hizi hela nazichukua kwa sababu hapo tulikuwa tunaigiza, sio kwamba ndo imeonekana namna gani. Hapo ndo tumemaliza sasa.